Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, amesema ataitumikia vyema na uadilifu nafasi aliyonayo katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ili kuhakikisha anafanikisha malengo ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuwaletea maendeleo na kuwaunganisha wananchi wa Zanzibar. Ameyasema hayo wakati wa ziara yake ya kuwatembelea wagonjwa mbalimbali na kuwafariji na kuwaombea dua kwa Mungu ili wapate shifaa.
Je, kwamba wananchi nitawatumikia kwa uadilifu mkubwa sana na kwa juhudi zote, ili ile dhamira ya rais wetu kwanza ya kuunganisha wananchi, lakini pia ya kuleta maendeleo kwa haraka katika nchi iweze kutimia. Kwa hivyo wananchi wategemee kwamba nitawatumikia ipasavyo. Yako mambo mengi tu, kwa sababu na sisi tulikuwa na ilani yetu ambayo tuliona kwamba kuna mambo muhimu tutashughulikia. Kwa hivyo nitaongozwa na yale ambayo tulikuwa na dhamira nayo, ambayo ni mengi tu, siwezi kuyasema kwa pamoja, lakini inshallah na nitaangalia vile vile nini mwenyewe rais kwa upande wake anaona mambo ya kipaumbele ni yapi, na ataniambia haya nimsaidie, basi nitamsaidia.
Wagonjwa aliowatembelea na kuwajulia hali ni mjumbe wa ngome ya wazee wa ACT Wazalendo Taifa, Masud Hamis Masud maarufu Masudi Tumbo, ambaye anaishi mtaa wa kwa Haji Tumbo. Yeye anasumbuliwa na tatizo la gesi. Aidha amemtembelea Shambul Hamadi Makame, mkazi wa Chuini, yeye amepata maradhi ya baridi. Pia amekamilisha ziara yake hiyo huko Chuini kwa mzee Othman Hadhir Othman ambaye yeye anasumbuliwa na tatizo la mguu wa kushoto. Wote hao wamemshukuru Maalim Seif kwa kwenda kuwaona na kuwafariji, huku wakimpongeza kwa kukubali serikali ya umoja wa kitaifa ambayo itaweza kuwaletea maendeleo Wazanzibari.
Ya sasa ya kwamba umeteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais pia ni jambo la kushukuru, na pengine unipeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kukuamini na wewe ukamwamini. Tuna matumaini makubwa na uteuzi anaofanya hivi sasa. Tuna matumaini Zanzibar kweli inaweza ikaja na mabadiliko na sisi tutakuwa tupata ahueni kwa kiasi fulani. Mwenyezi Mungu atujalie Wazanzibari wote ili jambo liwe la heri na liwe la kweli. Tupo pamoja.
Mimi ujio wake kwa kwangu mimi ni faraja kubwa sana, na hii ni sifa ya ubinadamu na ya Uislamu, kwa sababu sote tumetakiwa ni kwamba tupitie wagonjwa ili kwenda kuwafariji. Mimi nimefarijika sana, alhamdulillah.
Katika ziara hiyo Maalim Seif ameambatana na katibu wa habari na uenezi Salim Dimani. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.